Mno. Haleluya! Ni wakati wa kukua kwa kazi, ni wakati wa kutotazama nyuma, ni kuangalia mbele.
Amina.
Haleluya, kuangalia juu aliko Kristo.
Amen.
So somo letu linasema, je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Ni kama swali lakini ni somo letu. Je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Hili ni swali ngumu sana kwa makutaniko mengi sana ya waamini. Ukienda siku kama ya leo ukawauliza, je, nani ameokoka? Kila mtu atainua mkono. Alafu usonge mbele tena, je, ni nani ana uhakika kabisa anaye Roho Mtakatifu ndani yake? Kinakwama hapo. Pande ya wokovu wote tuko. Pande ya Roho Mtakatifu utaona sehemu ya watu kidogo wameinua, na hata kuinua huko unaweza shangaa sana, ni mmoja ameinua kwa kasi kabisa kwa kuamini, na mwingine anainua tu ile ya kudoubt, ama anaangalia mchungaji kama ameinua, okay, hata mimi naweza inua kidogo. Maana watu wanafikiria kwamba wanenao kwenye Luka mpya ndio wanafanya nini? Ndio wana Roho Mtakatifu. Wako wengi walio na Roho Mtakatifu lakini hawajaanza kunena katika hiyo lugha. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Ni swali nyeti sana na ni swali ambalo linahitaji tuliangazie ili kwamba unapoanza mwaka huu ungalipo mbichi hivi uweze kuanza ukijua kwamba Roho ikiwa yuko ndani yako ni yeye akuwezeshaye kuishi kama mwana wa Mungu, ni yeye anayekuwezesha wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni yeye akutiaye nguvu.
Amina.
Maana wengi wanafundishwa namna ya kuomba ili Mungu awape nini? Roho Mtakatifu. Watu wanafundishwa, watu wengi hufundishwa katika makutaniko mengi namna ya kuomba ili Mungu awape nini? Roho Mtakatifu. Utasikia leo ni tunataka tufundishe kuhusu Roho Mtakatifu, alafu utasikia kwamba leo nataka tujifundishe jinsi na namna ya kuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Nashangaa. Lakini hayo yote yanafanyika kwa watu na ni makusanyiko ya watu wanaoamini kabisa. Na ikiwezekana unasikia unafundishwa kwamba kila siku wewe unaomba Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Ni mafundisho huwa inahubiriwa, inafundishwa kwamba kila siku, kila siku na make sure umemwambia Mungu kwamba nijaze Roho Mtakatifu. Kila siku ikia nipe Roho Mtakatifu ndani yako. Kila siku nipe Roho, yani kila siku ukiamka asubuhi nipe Roho Mtakatifu. Ukiamka asubuhi nipe Roho Mtakatifu. Kweli. Utasikia masuala kama kwamba tumombe Baba atupe roho yake. Tumombe Mungu atupe roho yake. Pasipo roho ya Mungu hatuwezi. Unasikia masuala kama haya kwamba tumombe Mungu atupe roho yake kwa sababu pasipo roho ya Mungu sisi hatuwezi. Mambo kama hayo husikika. Bila shaka umewahi kukutana na kauli kama hizi au kama hiyo katika kichwa kinachosoma ama kinachosemwa kwamba unasikia leo kichwa chetu cha ujumbe, kichwa chetu cha ujumbe, kichwa chetu cha ujumbe. Unajifundisha namna ya kuomba ili Mungu atupe nini? Roho Mtakatifu. Wow. So unaweza kuwa umesikia vitu kama mambo kama yale ama mambo ambayo yanafanana na hayo, na yanafanyika katika jamii za waamini, watu ambao ni makutaniko ya waamini. So tatizo la mwamini sio imani. Tatizo la mwamini sio nini? Sio imani. Nikinapozungumzia mwamini ni yule ambaye amepokea Injili akaikubali, akaiamini, na kwa sababu hiyo akasaliwa kutokana na hiyo Injili, akawa ni mwamini, akawa ni mwana wa Mungu, akawa ni kiumbe kipya. Kwa sababu gani? Amesaliwa kutokana Na kusikia, kusikia kunakotokana na ujumbe unaomzungumzia Kristo, akakubali, akakubaliana, akaamini, na kwa sababu hiyo akasaliwa kama kiumbe kipya, akaitwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So mwana wa Mungu ama muamini hana tatizo la imani, kwa sababu tayari ameipokea imani ya Kristo ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ameshaamini, ndio maana anaitwa muamini. Tatizo la muamini ni maarifa. Kanisa lina upungufu wa maarifa, ndiyo sababu nyaraka ziliandikwa ili tujue. Haleluya. Kanisa ama waamini ama kusanyiko la wana wa Mungu, kusanyiko la watakatifu halina tatizo la imani, kwa sababu tayari wameamini, ndio wanaoitwa hao waliompokea, hao waliomwamini walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Manake wameshaamini, hawana tatizo linalotokana na imani, kwa sababu wameshaamini tayari katika ujumbe unaomhusu nani? Yesu Kristo. So tatizo la kanisa ama tatizo la waamini si katika imani ama si imani. Tatizo lao ni wana mapungufu. Kanisa lina upungufu wa maarifa. Kanisa lina upungufu wa maarifa. Ndio sababu nyaraka ziliandikwa. Kanisa ama waamini wana upungufu wa maarifa, ndio sababu nyaraka zilifanya nini? Ziliandikwa. Nyaraka ni zile barua za mitume. Haleluya.
Amina.
Unasikia waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa Petero, waraka wa Petero, waraka wa Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa Paulo kwa Wakolosai. Hizo zote, waraka wa Paulo kwa Warumi, zote zinaitwa nini? Nyaraka. Haleluya. Zote zinaitwa nyaraka. First John chapter 5 11 to 13. First John chapter 5 11 to 13. Hiyo ni nyaraka, hiyo ni barua ya Yohana kwa kanisa. First John chapter 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11 hadi 13.
Inasema, na huu ndio ushuhuda
Na huu ndio ushuhuda,
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alifanyaje?
Alitupa uzima wa milele.
Huo ushuhuda ni nini? Huo ushuhuda ni kwamba Mungu, huu ndio ushuhuda kwamba nini?
Alitupa uzima wa milele. Mungu uzima wa
Mungu alitupa.
Uzima wa milele.
milele.
Ushuhuda ni nini? Kwamba Mungu alitupa.
Uzima wa milele.
Ushuhuda wa mwamini ni nini? Kwamba Mungu alimpatia. Ushuhuda wako ni nini? Kwamba Mungu amekupa.
Uzima wa milele.
Unaona ushuhuda mzuri, kushuhudia watu kwamba Mungu amenipa uzima wa milele. Unajua shuhuda nyingi ndio ni sawa tu zinaitwa ushuhuda, hizi za kupokea kasi, makari na nini, lakini si original. Hizo sikwangi ushuhuda original, maana hizo ni za vitu vinavyoharibika. Lakini shuhuda kamili rasmi, shuhuda wa Roho ni kwamba kwa mahali maandiko yanasema kwamba aliye na mwana na nini?
Na ushuhuda.
Ushuhuda gani? Mungu amenipa nini? Kutokana na ufufuko wa nini? Mateso yake, kufa, kusikwa na kufufuka kwake, nimepewa Roho. So nina ushuhuda kutokana na mateso yake, mateso na nini? Na kufufuka kwake. Aliye na mwana anao ushuhuda. Lakini unasikia mtu anakuja mbele ya waamini anasema aliye na mwana ana ushuhuda. Nimetafuta kazi kwa miaka 3, hatimaye nimepata. Huo ni ushuhuda dhaifu, maana wa vitu viharibikavyo. Haleluya.
Wakati mwingine tuseme ukweli, maana sisi ni wana wa Mungu, tumekombolewa. Si mbaya kusema hivyo kwa sababu unamtia mwingine nguvu ambaye anaomba kwa ajili ya ama anatafuta kazi, ni kweli? Yaani naweza sema njia rahisi, ni sawa kumtia nguvu kwa yule ambaye anatafuta nini?
Kazi.
Kazi, kwamba aamini kwamba atafanya nini?
Atapata.
Atapata. Haleluya.
Amina.
Lakini ushuhuda wa muamini ni kwamba Mungu amenipa uzima wa milele. Nilipoamini katika mateso yake na kufufuka kwake, mimi nimepokea uzao mpya katika ufufuko wa Kristo. Ehe.
Na uzima huu.
Ngoja kidogo.
Alafu pia ushuhuda wa vitu, kila mtu ana huo ushuhuda, hata yule ambaye hajaokoka, hata yule ambaye anasema hakuna Mungu, anakula chakula, anaendesha gari na anakaa vizuri.
Yeah. Good. Good. Eh? Eh? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huo si ushuhuda wa mwamini.
Yeah. Huo ni ushuhuda wa kila. Ya, tukichangia hivyo inakuwa vizuri na Ushuhuda wa muamini lazima uwe tofauti na ushuhuda wa asiye nini?
Kila mtu
Amini.
siamini.
Wewe umesimama una nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto. Naye mwingine ama nikaomba Mungu akanipa mtoto. Naye mwingine anasemaje? Mwenye achaamini anasemaje? Na mimi Bwana hata sikuomba, nilipata tu mtoto. Mimi sikuomba kazi, nina kazi nzuri sana. Wewe yako umeomba alafu unapata kazi ambayo Jumapili unaenda kazi. Huwezi kutana, hebu sikia, umeomba ukapata kazi Jumapili. Huwezi kutanika na ndugu zako, waamini wenzako katika ibada. Maana unajua weekdays watu hawapatani kwa sababu wako kazini. Siku kama ya leo ndio imetangazwa na serikali kwamba hakuna mtu kufanya kazi, si ni kweli? Sasa ikawekwa kwamba kwa sababu serikali imetangaza hakuna leo kufanya kazi siku ya Jumapili, sasa ndio siku tutaiweka tukupatane, maana kila mtu angalau amefanya nini? Yuko off. Sasa hebu niambie, unakuja kutangaza nina ushuhuda wa ajabu sana, Mungu amenipa kazi, lakini tukikufuatilia kazi yenyewe Jumapili kuna stress. Na kuna mwingine hajawahi omba Mungu ampe kazi. Kazi anayoifanya ni ya mshahara mzuri na masaa ni mazuri na ana hofu ya kutosha. Mwingine hata anafanya siku 3 kwa wiki, mshahara analipwa. Mwamini ushuhuda wake uko katika kazi timilifu ambayo Kristo aliifanya msalabani. Haleluya.
Amina.
Mateso yake na kufufuka kwake, hapo mwamini anapokea ushuhuda wake. Na huo ndio ushuhuda unaweza shuhudia ulimwengu. Yaani ukaenda mahali ukashuhudia watu. Ukaenda, ulitoka nyumbani, wewe utaamini, wewe bado mwenye dhambi, unarudi nyumbani alafu unawaambia kwamba bana, nilipoenda Nairobi nilipata kazi. Na mwingine nilipata, mwingine anasema na hata watoto wangu karibu wote wako Nairobi na wanafanya kazi. So hicho ndio cha kuniambia. Lakini unasemaje? Nashukuru Yesu, nilipotoka nikaenda mji wa Nairobi, nikakutana na neno la Mungu, nikaamini neno la Mungu, nimerudi na ushuhuda kwamba nilitoka mimi si mwana wa Mungu, lakini sasa nimerejea, mimi ni mwana wa Mungu halisi. Glory to Jesus. Ukisema hivyo kila mtu anapanua macho makubwa, anakaa na mshangao, anakuangalia kai. Na hiyo ndio inaweza ikatingisa nyumbani kwenu. Watu ndio sababu wewe unaenda unasema nilipata kazi mzuri, nilipata sahi karibuni nitakuja na gari, jamaa wanakuangusha chini. Kwa sababu huo ndio ushuhuda wewe. Hata urudi tena. Lakini ukisema kwamba mimi nilienda nikarejea, sasa mwana wa Mungu niko sasa mimi ni mhubiri, haleluya, sasa mimi ni nabii, haleluya, sasa mimi ni mwimbaji, mimi ni mtume. Wote ambao mchaamini, nimewaletea habari njema kwamba Yesu anasema yeyote amwaminie anapokea uzima wa milele, anatoka mautini. Yaani nimeleta habari njema kwa wagonjwa wote. Ukiamini Yesu yuko hapa, weza kuwaponya udhaifu wenu. Haleluya. Unasikia mtu anasema we mwana wa fulani, yaani nimemshangaa yule aliyekuwa na kunywa, Yule ambaye alikuwa yani ana vituko, amechakaa, amerejea, amepakwa mafuta na Mungu, amerejea, si kawaida. Yani katika kinachotoka ndani ya moyo wake ni Mungu peke yake. Ni neno la Mungu tu. Yani ukileta stori nyingine anadaivati, anakurejesha kwa habari njema ambazo zinamuhusu Mungu. Haya ni ajabu haya. Oh! Haleluya. Huo ndio ushuhuda kwamba nilitoka hapa nikiwa na mauti, nimerejea sasa, nina uzima wa Mungu ndani yangu. Haleluya! Na huo ndio ushuhuda wa wana wa Mungu, huo ndio ushuhuda wa watu waliokoka. Si ushuhuda wa makari, si ushuhuda wa kazi. Hata unaweza pata kazi, yani unaposhuhudia watu ni yani kuambia watu tu, nimesema unawaeleza kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao wanafanya nini? Wanatafuta, kwamba hata mimi natafuta, kama umepata naamini nami nitafanya nini? Nitapata, nisikate tamaa. Endelea.
Na uzima huu umo katika mwanawe.
Huo uzima umo katika mwanawe, manake huwezi ukaupata uzima wa Mungu nje ya mwanawe. Lazima utakuwa umempokea, umemkubali, umemwamini mwanawe, alafu unaupokea uzima. Oh, kuna faida tunapata ndani ya Kristo. Faida hizi mojawapo, tunapata uzima wa Mungu, tunapata uzima wa Mungu, tunapata uzima wa Baba ndani ya Yesu Kristo. Faida nyingine tunapata kuhesabiwa haki ndani ya Kristo. Haleluya. Tunafanywa wasio dhambi. Haleluya. Tunakuwa watakatifu. Yaani hizo ndizo sifa zako, sifa za mwamini, faida yake anayoipata ndani ya Kristo, kwamba yeye ni mtakatifu, hana mawaa, hana hila, hana hatia, hana dhambi. Haleluya. Yeye ni mtakatifu, si kwamba amejifanya kwa matendo. Oh, kwa sababu tu ni mtakatifu kwa sababu ya imani, ameamini mwana wa Mungu aliye hai, akahesabiwa haki, akafanywa mtakatifu, akainuliwa na Bwana. Haleluya. Ameketishwa mahali Kristo ameketi. Oh Jesus. Mwaka mpya na mambo yake. Amini katika neno la Mungu zaidi. Haleluya.
Amen.
Yaani kama ni kitu unahitaji kumwambia Bwana kwamba mwaka huu yani ninaenda kuwa zaidi katika maarifa, nitaongezeka zaidi katika kumjua mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukiongezeka huko sana, hivi vitu vingine vitakuwa vinajileta tu, si lazima uombe, vitakuwa vinajifunua katika maisha yako. Vitu vitakuwa, yani Yesu atasimamisha watu wa kusimama na tuna wewe. Kuna watu watakushika mkono, ndugu Matthew, mahitaji tu ya mwili, watakupeleka mahali kuna destiny yako ya mahitaji ya mwili. Tena ile permanent utakuwa unakaa hapo unasema kweli nashukuru Bwana. Yaani Yesu anasimamisha tu mtu, anakushika mkono, kwambia ndugu, kaa hapa. Kaa. Kwa sababu gani? Weka Yesu mbele. Haleluya.
Amen.
Yesu mwaka huu ni kwamba wacha Yesu awe ni kipaumbele, injili iwe ni kipaumbele katika maisha yako. Mwaka last umeng'ang'ana unataka kazi, umeng'ang'ana unataka nini, umeng'ang'ana katika vitu vinavyoharibika huku vipata. Sasa mwaka huu tia juhudi katika injili, tia juhudi katika kumjua mwana wa Mungu. Oh, tafuta maarifa iliyo sahihi, tafuta ufahamu zaidi katika roho. Haleluya.
Amen.
Utaona mambo mengine yanajifunua tu kwako, yanajileta tu, yanajileta. Haya, endelea.
12 nasema, yeye aliye na mwana ana huo uzima,
Yeye aliye na mwana. Aliye na mwana ana nini?
Ana uzima.
Aliye na mwana, mwana ni nani? Mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Aliye na Yesu Kristo anao huo uzima.
asiye naye mwana wa Mungu ana huo uzima.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Aliye na mwana ana uzima, asiye na mwana hana uzima. Huu ni mwaka wa kuwafikia wasio na mwana wasaliwe katika uzima. Haleluya.
Amen.
Yaani unaweza ukakaa ukasema huu ni mwaka nitawafikia wasiofikiwa, ili kwamba nao wasio na mwana ili wapokee mwana, waamini mwana, wawe na uzima kama mimi nilivyo na uzima. Wewe ni taa. Taa haiweki chini ya kiango, haiweki chini ya mfunguni, inawekwa juu. Haleluya, inawekwa juu ya kilima ili pate kuangaza. Kubali kwamba leo ile round utawafikia wale ambao hawajafikiwa, ili wapokee mwana, wapokee uzima, wawe na ushuhuda wa uzima wa Mungu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Haya ndio mambo unaweza ukatangaza na kusema Yesu, haya nitayafanya mwaka huu. Na hizo nafikiri ndio hati nzuri unaweza ambia Mungu, mwaka huu nataka kuwafikia wasiofikiwa. Endelea.
13. Nimewaandikia ninyi mambo hayo
Nimewaandikia ninyi, unaona hiyo ni nyaraka, hiyo ni barua. Nimewaandikia ninyi mambo hayo
ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
ili mjue ya kuwa waamini wameandikiwa ili wajue wana nini, si kwamba waombe uzima.
Mna uzima wa milele. Uzima wa milele.
Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni uzima wa milele ndani yake. Haleluya.
Amina.
Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, hauna uzima wa Mungu ndani yako. So nyaraka zimeandikwa ili tufanye nini? Tujue. Kujua huku manake tupate maarifa sahihi kumuhusu mwana wa Mungu, pasipokuwa na mapicha picha, pasipokuwa na kuchanganyikiwa changanyikiwa. Huku nasema anaua, huku nasema anauisha, huku nasema anakisa, huku ana nuru. Kila tumeambiwa asubuhi, manabii walichanganyikiwa viwango kwamba walisema roho chafu inatoka kwa Mungu inaingia watu. Mpaka wakaenda extent unakuta kwamba ati Mungu aliua watu katika Agano la Kale. Wewe usichanganyikiwe, mwana wa Mungu. Ufunuo wa Mungu, ufunuo wa baba yako umefunuliwa ndani ya mwana. Haleluya.
Amen.
Mwana ni Kristo. Sasa watu wanakutazama wewe mwana, umfunue Kristo kwa watu. Haleluya.
Amina.
So nyaraka zimeandikwa ili mjue mna nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Maana kuna watu hata wako kwenye makutaniko, watu ambao wanaomba wao tufundishane namna kupokea Roho Mtakatifu, maanake hawaelewi kwamba wana nini? Huo uzima ndani yao. Ndio nyaraka zinaandikwa. Umefika 13?
Ya hapo mwisho inasema ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
So wanaoliamini jina la mwana wa Mungu wanao uzima wa Mungu ndani yao. Haleluya.
Amina.
Mwaka unapoanza hivi, unapokuwa mbichi hivi, tangaza, kiri kwamba mimi ninao uzima kwa sababu ninaye mwana wa Mungu ndani yangu. Hata unaweza tembea tu kwa njia, mimi nina uzima wa Mungu ndani yangu. Nimepepa mwana wa Mungu ndani yangu. Yaani tuwe na ujuzi wa vile tulivyo. Tuwe na ujuzi. Ujuzi maana yake kwamba tuwe na maarifa barabara kabisa, pasipo mkanganyiko wowote kwa jinsi sisi tulivyo. Tuwe na ujuzi wa vile tulivyo na nini tunacho katika Kristo Yesu. Ni nini ambacho ni cha kwetu kiko ndani ya Kristo ambacho tunapokea na kufaitia katika maisha yetu. Maana usipojua kwamba wewe ni mtakatifu, wewe hauna dhambi, wewe hauna mawaa, hauna hila, usipojua na uko ndani ya Kristo, maanake haitakufaidi chochote. Utaishi kama mtumwa na wewe ni mwana wa Mungu, ili hali wewe ni mwana wa Mungu kabisa. So vitabu vya Injili viliandikwa ili tuamini. Vitabu vya Injili ni vingapi? Vitabu vya Injili ni vingapi?
Tano.
Sema, hasema kwa sauti. Sema vitabu vya Injili ni vingapi?
Tano.
5. Mwingine ni vingapi vitabu vya Injili? Vitabu vya Injili ni vingapi? Nitajie vitano nisikie. Vile unajua.
Matthew, Mark, John, Luke.
Matthew, Mark, John, Luke. Ingine? Ni vingapi? Naona vile tunaendelea na Sunday school. Turudi Sunday school tufundishe kwanza vitabu vya Injili. Ni vingapi? Torati ni vitabu vingapi? Hello, Torati ni vitabu vingapi? Sitaki kujua ni Old Testament. Torati ina vitabu vingapi? Nani anajua Torati ina vitabu vingapi? Haya ni maswali ya Sunday school. Torati ina vitabu vingapi? Ngoja kwanza usiseme, wacha leo nimewashika mateka hapa. Tusomee Luke chapter 24:44 kwanza. Maana unaweza kuwa unachanganyikiwa mahali. Luke chapter 24:44. We Sunday school. Manzi, urudishe kila mtu Sunday school.
Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Yapi? Katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. So I'm right ninaposema kwamba Torati imebeba vitabu vingapi? Torati ya Musa. Kwanza hiyo imeeleza vizuri Torati ya nani? Ya Musa. So usichanganye Torati ya Musa alafu uchanganye manabii, uchanganye Zaburi. Amesema haya ndiyo niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba yatatimizwa. Yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. So Torati ya Musa imebeba vitabu vingapi? Inua mkono wako juu. Ngoja. Taka mwingine. Ngoja. Usianze kuvitaja kisirisiri watu wasikie. Wewe inua tu mkono wako juu, unitajie vitabu vingapi vya Torati?
Vitano.
Mpe kipaza sauti. Tutajie ni vingapi kwanza?
Vitano.
Vitano. Anza kutaja. Cha kwanza Genesis ndio mwanzo,
Genesis, Exodus,
Exodus ndio Kutoka, Leviticus ndio mambo ya Walawi,
Leviticus, Numbers
Numbers ndio Hesabu,
na hii Deuteronomy. Deuteronomy.
Deuteronomy
Hivyo ndio tulifundishwa
ndio kumbukumbu la Wasauli Kiramu.
kwa Sunday school.
Umesikia vitabu vya Torati ni vingapi? Vitano. Vitabu hivyo vitano vimemzungumzia nani? Kristo. Hizo vitabu vimemzungumzia Kristo. So ukisoma vitabu vya Musa vya Torati, hivyo ndio vinaitwa Torati. Unafaa umpate nani ndani? Kristo. Kristo. Wewe ukisoma huko hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu unaona mbingu na nchi, hizo mbingu na nchi, na nchi ndio hii. Unafaa utafute Musa alikuwa anazungumza nini. So wacha tuache haya. So katika manabii na Zaburi, Zaburi pia imo, si ni kweli? Licha kuwa Daudi alikuwa nabii, lakini kunazo Zaburi. Haleluya. Kunazo Zaburi zake. Kama nini Zaburi. So tunasema hivi, vitabu vya Injili tumeambiwa ni vingapi? Vinne. Vitabu vinne vya Injili viliandikwa, uelewe viliandikwa kwa sababu gani? Sawa? Vitabu vya vinne vya Injili ama Injili nne iliandikwa ili tuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Vitabu vya Injili, vitabu nne vya Injili ama Injili nne iliandikwa ama viliandikwa ili tuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwa kuamini tupate wokovu. Vitabu nne vya Injili viliandikwa ili tupate nini?
Viliandikwa ili tuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini tupate wokovu. Hiyo ndio kazi ya vitabu vya Injili. Nyaraka zimeandikwa ili tujue, maanake tuwe na maarifa kwa kile ambacho tayari kilishafanyika katika ufufuo wa Kristo. Lakini vitabu vya Injili vimeandikwa ili tupate kuamini. Tupate nini? Tupate. Viliandikwa ili tuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwa kuamini tupate wokovu. John chapter 20:31. Na huu mwaka nafikiri ni vitu ambavyo tutakuwa tunajaribu kuviangazia ili watu waelewe kutafsiri maandiko manake nini, waelewe kabisa kutafsiri maandiko na nini. Ukiangalia vitabu naelewa hiki iliandikwa kwa sababu ya hii. So for example, nyaraka zimeandikwa ili tupate kujua. So nyaraka ni kitu ambacho tayari maana tumeshapokea Kristo, so tunahitaji kumjua sana huyo Kristo. Swala si kupokea, yani swala la kupokea wokovu ni kitu rahisi sana. Lakini swala la pili, namna ya kutambua na kujua wokovu ulioupata ndio kazi ilipo. Watu wanasemaje? Mimi nimeokoka. Lakini ukimwambia nielezee ulipataje wokovu ni nini? Hicho ulinachoniambia ulipokea ni nini? Kilifanyikaje? Hawezi eleza. Anakuambia tu mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Unahitaji kujua huo wokovu kazi yake ni nini katika maisha yako. Umefanyikaje wokovu ukapatikana? Nini ilifanyika mpaka upate huo wokovu katika maisha yako? Sasa tusomee John chapter 20:31.
Inasema hivi: lakini hizi zimeandikwa
Hizi zimeandikwa
ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye
ili mpate kuamini Yesu ndiye, na kuamini Yesu ndiye Kristo, maana Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Alafu tukija kwenye nyaraka anasemaje? Nimeandika ili mjue mnao uzima wa Mungu ndani yako. Lakini nyaraka nazo nini? Vitabu vya Injili vimeandikwa ili mpate kuamini. Haleluya. Wapate kuamini, rudia, wapate kuamini nini?
Nasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo
Yeah. So unaposoma vitabu vya Injili vimeandikwa ili asomaye apate kuamini Yesu Kristo ndiye.
Kristo
Akishaamini afanye nini?
kubali.
Endelea kusoma.
mwana wa Mungu,
So unaamini Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Injili na imeandikwa ili watu wapate wasomao wapate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini kwao wapate nini? Uzima. Na nyaraka zinaandikwa zinasemaje? Nimewaandikia ili mjue mnao uzima wa Mungu ndani yenu, uzima wa milele ndani yenu. Nyaraka mjue, Injili nne mpate kuamini, maanake wewe umeshaamini. So unaposoma nyaraka zinakuhusu katika maisha yako wewe. Haleluya. Unaposoma Injili unajifunza vile Yesu alipofanyika mwili. Na maanake Injili inafanya nini? Injili ile inafunua vitabu kutoka kwa Mwanzo mpaka Malakai. Injili anasema Injili nne zinatupatia siri iliyokuwa imefichwa, zinatupatia ya kwamba kila ambacho manabii walitabiri kilionekana katika mwili. Baada ya kuonekana katika mwili kikateswa, kikafa, kikazikwa, siku ya tatu kikafufuka. Manake Injili nne inatuthibitishia kwamba kila manabii walisema kilikuwa cha kweli, walishuhudia katika macho yao kwamba manabii walisema, walitabiri kuhusu Kristo. Musa akasema mahali kwamba oh, Mungu atawainulieni nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Haleluya. Sasa tukisoma Injili tunaangalia, tunakuta kwamba kutoka Genesis mpaka Malachi wamemzungumza kumuhusu Kristo. Oh, Kristo mwenyewe ameonekana, amefunuliwa, alitukuka, alikuja. Mungu alifanyika mwili wapi? Tunaona katika vitabu vya Injili kwamba alizaliwa, alikuja kama mwana pekee. Haleluya.
Tukirudi kwa nyaraka zinatuambiaje? Baada ya kuwa huyo siri amekuja tukamwona katika mwili, sasa mupate kuelewa ni nini alichokifanya kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Sasa alichokifanya ni nini? Ametupa uzima, ametusaa. Sisi ni viumbe vipya, sisi ni nyumba yake, sisi ni watakatifu, sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, miliki ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Yaani nyaraka sasa zinatueleza nyinyi na akina nani baada ya kuwa mumeamini. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So tumeshaamini tayari, hatuna tena tatizo la imani. Tuna tatizo la maarifa, tatizo la kujua. Haleluya.
Amen.
Tumeshafanya nini? Tumeshafanya nini? Amini. Haleluya.
Amen.
Tumeshaamini. Sasa tuna tatizo la maarifa ama kujua. So maombi ya kuomba roho, maombi ya kuomba nini? Roho, ya kwamba ninaomba Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, na wewe tayari ulishaamini. Ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Maombi ya kuomba kupokea Roho Mtakatifu, naomba nipate Roho Mtakatifu ndani yangu, ni matokeo ya kutokuwa nini? Ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Na cha kushangaza, ombi hili limejaa katika makutaniko mengi ya waamini kila mahali. Wanaomba Roho, lakini pia wanafundishwa kumuomba Mungu aachilie huyo roho yake ndani yao. Ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Kama umenishika mali nimeanzia mpaka mali nimekuja nikasema kwamba watu waombao maombi kama hayo, manake ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Manake mpaka mahali nimefikia, unaweza ukawa unaanza kujiona wewe ni nani? Wewe ulishaamini, na kama uliamini, ulipoamini ndio ulipoamini ukapata nini? Roho Mtakatifu akaingia. Maana wokovu hauko pasipo Roho. Roho ndiye anayeleta wokovu ndani yako. Maanake kama uliamini na una Roho Mtakatifu, haujaokoka. Wewe hauna wokovu wa Mungu. Maana wokovu haupatikani bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuhamisha kutoka katika nguvu za giza na kukuingisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa kama unasema mimi nimeokoka lakini sina Roho Mtakatifu, maana yake wewe hujaokoka. Umeokoka kile cha tini, ile ya kitini, ile ya kitorati. Lakini mwana wa Mungu kama anajua ameokoka, aliamini. Ile siku uliamini ndio Roho alifanya nini? Alikuja ndani yako. Haleluya.
Amen.
Shida ni kwamba haujafundishwa kwamba yuko ndani yako, ndiye aanza kudhihirisha sasa kwa ajili ya madhihirisho ndani yako. Ukifundishwa ukajua, na mwaka huu huu ni msingi mzuri kwamba utaanza na nguvu kwamba kumbe nina Roho Mtakatifu ndani yangu. Yesu aliwa nitaombe nitawapa msaidizi. Msaidizi huyu tayari ninaye. Haleluya.
Amen.
Nimeshapokea msaidizi. Mimi si yatima. Haleluya.
Amen.
Mimi si yatima. So huyu roho wa nini? Hii inatokea, yani hii mambo ya kuomba kupokea Roho Mtakatifu na wewe tayari ni mwamini, inatokana na uvivu wa kuyachunguza maandiko au usomaji mbovu wa maandiko. Hii hali ya kusema tunamuomba tupokee Roho Mtakatifu, tunaomba Mungu atupe Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu haombwi. Wewe unaamini Injili, alafu Roho anakusaa katika hiyo Injili. Haleluya.
Amen.
So na mambo ya kuomba, naomba tuombe leo Roho, Mungu atupe roho yake ili atusaidie. Bila Roho wa Mungu sijui hatuwezi na hatustahili sijui na nini. Hii inatokana na uvivu wa kuyachunguza maandiko au usomaji mbovu wa maandiko. Haleluya.
Hii inatokana na uvivu wa kuyachunguza maandiko au usomaji mbovu wa maandiko. Ndio sababu naomba nipate Roho Mtakatifu. Sasa siku moja tukienda na sisi, tukienda mahali tumealikwa nyote, mhubiri aseme kwamba kama unajua una Roho Mtakatifu ndani yako, unafaa uiseme amen ya nguvu, alafu uinue mkono, uinue mkono hata usimamishe na mwili kabisa. Sitasema uongeze na mkuu, atuinue na mkuu. Wewe inua, inua, sema amen ya nguvu, inua mikono, simama. Yaani kwa sababu umeshawahi tembea, hebu sikia, wewe umeenda mahali alafu wewe ni Mnyakyusa, wewe ni Mnyakyusa. Alafu ukaenda mahali ukasikia Mnyakyusa mwingine anaongea, unasikiaje? Ulipokuwa hapo ulikuwa kama desperate. Bwana, hapa makabila iko mengi, hata sikutani la kwangu. Alafu unasikia la kwako linaongea. Mtu anasikiaje? Sasa unasikia una nguvu.
Mm.
Tumeongea na pastor mwingine Thika. Nilipoongea na yeye nikamhusisha kwa mambo ya hii neema, akasema bwana, wewe ulipataje neema? Mlipataje mambo ya neema? Akasema nilikuwa natafuta watu wangu. Alisikia, yani amepata ukoo wake, amepata asili yake, amepata ndugu zake. Haleluya.
Amina.
Ndio sababu nikiwa ninapita mahali alafu nasikia inahubiriwa injili, alafu nisikie inafundishwa injili inayohusu neema ya Kristo, nasikianga tu hapo ndipo hata naweza kaa sasa nisikize tu. Nikiweka TV alafu nisikie ninakonga mambo ya neema, nasikia hapo ndipo. Hata kama anachanganyikiwa, lakini wakati anafika tu anakonga kilicho ndani mwangu, nasikia kama kuruka juu na miguu yake yote. Lakini ukiangalia spiritually na kuanga nimeruka mpaka na miguu yote juu. Nina mshangilio wa ajabu ndani ya roho. Haleluya.
Amina.
So tukienda mahali ukasikia, nani wana Roho Mtakatifu? Yaani unainua haraka sana pasipo kutout. Hili si swala la kutout. Roho Mtakatifu si kitu tunaomba. Roho Mtakatifu unaamini katika Injili na unampokea. Maana yeye ndiye anayeshughulikia wokovu. Pasipo yeye kushughulikia wokovu, basi hakuna wokovu wowote. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu nasema Injili ni uweza wa Mungu kuletea wokovu. So kumfundisha mwamini kuomba roho ya Mungu ni kumkosea adabu. Kumfundisha mwamini aombe kupokea roho wa Mungu ama roho ya Mungu ni kumkosea adabu. Kumfundisha mwamini kuomba roho ya Mungu ni kumkosea adabu. Kumfundisha mwamini, kumfundisha mwamini kuomba roho ya Mungu ni kumkosea adabu. Ni kumkosea adabu kabisa. Yaani mtu akikwambia bwana, wacha nikuombee upokee Roho Mtakatifu, anakukosea adabu kabisa. Mwalimu wa Biblia anayefundisha hivi anapaswa kurudi darasani chini ya walimu wa neno la Mungu. Mwalimu anayefundisha kwamba leo ni ibada ya kuomba, kujifunza namna ya kuomba Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Leo yaani mwalimu ambaye anafundisha kwamba leo tuombe, anafundisha anasema tuombe ili tupokee Roho Mtakatifu. Bwana anakuwa amekukosea adabu sana. So mwalimu kama huyo anastahili arudi darasani chini ya walimu wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu sio prayer point. Roho Mtakatifu sio prayer point ya mwamini. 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 Mwamini amekaliwa na Roho ya Mungu milele tangu siku alipoamini. Mwamini amepokea Mwamini amekaliwa na Roho ya Mungu milele tangu siku alipoamini. Ama kwa lugha nyingine tunasema mwana wa Mungu amekaliwa na Roho ya Mungu milele tangu siku alipoamini. Ile siku tu ulipoamini ndio ulikaliwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu alikuwa ameshatabiri akasema kwamba huyo msaidizi ambaye ndiyo Roho atakapokuja kwenu atakaa nanyi milele. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu hakuji na kuondoka. Akishakuja ameshakusaa. Spiritually wewe ni kiumbe kipya, umefanyika uzao wa Mungu. Maanake hakuna reverse. Permanent. Kama umepikwa muhuri, maanake anapokuja ndani yako anakupika muhuri wa Roho permanent, chapa ambayo haiwezi futika. Hata ukafanya nini, hiyo haifutiki hata kwa matendo yako. Hata wewe mwenyewe ukasema unataka kujiondoa, huwezi. Inaleta ukakazi. Tuache maandiko yajishuhudie yenyewe. Hakuna haja ya kuchomekea mawazo yetu au kukomaa na mambo kwa sababu tumefundishwa hivyo kwa miaka mingi. Tuache kukomaa. Hakuna haja ya kuchomekewa mawazo yetu. Hiyo nini hiyo, Ayubu umefunga hiyo? Naona hakuna haja ya kuchomekewa mawazo yetu au kukomaa na mambo kwa sababu tu tumefundishwa hivyo kwa miaka mingi, si ni kweli? Yaani usikomae na vitu kwa sababu unasemaje? Hivi vitu jo tulifundishwa miaka mingi sana. Bishop wangu alinifundisha kwamba lazima tumuombe Roho wa Mungu kila siku aingie ndani yetu. Wacha ukakazi, wacha kuchanganyikiwa. Kula fundisho lililo sahihi, ukomae katika roho, katika maarifa, katika ufahamu wa kumjua mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Narudia, Roho Mtakatifu ni ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu wote tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu wote tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kitabu cha Mwanzo. Maana yani kuwekwa misingi ya ulimwengu maana yake tangu kitabu cha Mwanzo. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu ama kwa wanadamu wote tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kitabu cha Mwanzo, Genesis. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maanake tangu kitabu cha Mwanzo. Kimsingi ni ahadi ya uzima wa milele. Haleluya. Kimsingi ni nini? Hiyo ahadi ni nini? Kimsingi ni ahadi ya uzima wa milele, kama anavyotokeza Paulo katika Tito 1:1-3. Wow. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu ama kwa wanadamu wote tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kitabu cha Mwanzo, ndio Genesis. Maanake kimsingi ni nini? Ni ahadi ya uzima wa milele kama ilivyotokezwa na Mtume Paulo katika Tito 1:1-3. Naweza somewa kweli?
Tito 1:1.
Mpaka 3.
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa
Na ujuzi wa kweli ule uletao utaua.
katika tumaini la uzima wa milele.
Ngoja kidogo. Jesus, we thank you. We thank you, our Father. We thank you, Jesus. We thank you, our mighty, our Redeemer. We celebrate your power.
We celebrate your name in the mighty name of Jesus. Baba wa uzima, Mungu mtukufu, Baba wa milele, mfalme wa ajabu, Mungu mkuu.